Kwanza kabisa, kabla hujajua wito wako, ni msingi pia kujua maana ya wito na kuelewa wito kiundani. Na unapozungumzia wito, unazungumzia vitu vitatu. Kitu cha kwanza kusudi, kitu cha pili huduma, kitu cha tatu unazungumzia kuhusu karama. Japo watu wengi tumekuwa tukichanganya kati ya huduma kama kusudi, na wengi wanakuwa wakitafuta sana kujua huduma yao wakizani kwamba wanatafuta kusudi la kwao. Lakini nitaenda kuvieleza kwa kifupi ili ujue utofauti uliopo kati ya kusudi, huduma pamoja na karama. Sasa hivi vitu vitatu ndivyo vinaunda kitu kinaitwa wito. Kwa hiyo ndani ya wito ndo kuna vitu vitatu. Ukitaka upate tafsiri ya haraka na nyepesi sana kuhusu wito na vitu vilivyopo ndani yake, chukulia kama vile ambavyo mzazi wako amekuita kwa ajili ya wewe kufanya kazi fulani. Cha kwanza, mzazi anapokuwa amekuita huwa anakuita kwa lengo maalum. Lile lengo aliyokuita ndio kusudi ya ule wito aliyokuita. Ndio tunakuja kitu cha kwanza, kusudi. Jambo la pili, amekuita wewe kama mtoto wake. Kwa hiyo kitu cha pili kinakuja title, ambayo ni huduma ya mtu. Kitu cha tatu, kuna kitu ametrust, kuna nguvu ama kuna uwezo ambao unao, anajua una uwezo ukafanya kile kitu ambacho anataka kuagiza ukifanye. Tunakuja kitu cha tatu kinaitwa karama. Kwa hiyo kuna purpose ya wito, alafu kuna title, I can call office, ambayo ni huduma, alafu kuna power, nguvu, ambayo ni karama. Taenda kuvichanganua pia hivi vitu vitatu. Biblia inasema kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 I think, inazungumza kwa habari ya huduma, karama pamoja na kusudi, na ikielekeza kwamba karama ni kwa Roho, huduma ni kwa Bwana na kusudi ni kwa Mungu. There are a partition, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So as gift zote, karama zote zinatoka kwa Roho Mtakatifu na huduma it kwa Yesu, titled office, na kusudi is from Jehovah Mungu. Aya, naenda kuexplain kidogo hapa. Na mfano halisi ningeeleza mfano wa Musa kati anaitwa. Musa aliitwa akaambiwa, kawatoe watoto wangu Israel nchi ya Misri waende nchi ya ahadi ambayo mimi niliwaahidi babu zake. Kwa hiyo Musa hajaanza kuitwa kama nabii. Musa ameitwa kwenye kusudi la kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri waende nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kusudi la Musa ni kuwatoa Israeli nchi ya Misri waende nchi ya Kanaani. That was purpose of Moses. Kwa hiyo kama hilo ndilo kusudi la Musa, means huduma na karama vinaingiaje? Tunatakiwa tuvitafute. Mungu hajamwambia Musa wewe ni nabii. No, Mungu anamwambia Musa, nataka watoe watoto wangu Israel nchi ya Misri ya utumwa waende nchi ya ahadi. Ndio safari ya wana Israeli inakuwa ikianza. Lakini ili Musa aweze kusimama mbele ya Israeli, atasimama na title ya nabii. Ndio maana Mungu anasema nikufanya wewe kuwa nabii. Kwa hiyo title ya kinabii ndio itamfanya Musa asimame mbele ya wana wa Israeli. Atasimama kwa title kama ofisi yake. I will stand to my people like a prophet. Kwa hiyo atasimama mbele ya watu wake kama nabii. Hosea inasimama title ya huduma, ambazo huduma zipo tano kuu. Inakuja jambo la tatu. Okay, you are the prophet, but what make you to be a prophet?
Ni kweli wewe ni nabii? Kitu gani kinakufanya uwe nabii? Ndio zinakuja nguvu, karama. Karama ni viwezesho vya huduma, vinaipa nguvu huduma. Ili huduma ionekane ina function, inahitaji iwe na karama. Kwa hiyo karama ndiyo msingi wa huduma, ama ndiyo nguvu ya huduma. Ndio maana karama zote zimetoka na Roho Mtakatifu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Moja ya nguvu ndio hizo karama. In ministry, kwenye mambo ya wito, zile nguvu za Roho Mtakatifu zime named as gift, as karama. Zile nguvu za Roho Mtakatifu zimekuja ku be named as karama in term of calling, kwenye upande wa calling. Kwa hiyo Moses anasimama as prophet because kuna karama zipo zinazo back up kuwa prophet. Ndio zile karama kitabu cha Korinto kimesema karama za miujiza, karama za neno la maarifa, karama za neno la hekima, karama za prophecy, karama za nini. Zile karama ndizo zinamuunda mtu, zinaunda huduma ya mtu. Kwa hiyo huduma inaundwa, inapewa nguvu na karama fulani chini ya kwake. Lakini kitu kikubwa ni purpose. Kwa nini yupo? Kwa nini awe prophet? Kwa nini awe teacher? Kwa nini awe apostle? Kwa nini awe pastor? Kwa sababu ya ana purpose fulani Mungu ameweka ndani yake kuwatoa hawa watu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Mungu anamtenga Musa kuwatoa Israeli Misri kwenda Kanani. Je, wewe Mungu amekutenga uwatoe watu wako kutoka wapi kuelekea sehemu fulani? Uwatoe sehemu gani kuelekea sehemu nyingine? Kwa hiyo hapo vitu hivyo ndivyo vinaunda kitu kinaitwa calling kwa ujumla. Kwa hiyo unapofahamu wito wako, mtu akisema nataka ajue wito wako, wito wangu, anatakiwa awe anajua vitu vyote vitatu kwa wakati mmoja. Ajue his purpose, ajue huduma yake, ajue na karama. Lakini cha msingi sana ni purpose. Ukimiss purpose, umemiss kila kitu kwenye maisha yako. Sometimes it is better ukamisi hata huduma, ukamisi na karama hizo ukazimisi kwa sababu zipo zinaonekana, ukamisi huduma lakini usimiss purpose. Kwa sababu purpose ndio kusudi la wewe kuwepo duniani. Ndio maana purpose anayeuliza ni Mungu. Mungu anasema I created you to do this. So the way to do that ndo ambapo unahitajika uwe na huduma. Na pia karama inakuback up ile huduma ambayo unayo. Nadhani hapo umenipata na kunielewa. Kwa hiyo kinachomtofautisha kati ya mtumishi huyu na mtumishi huyu, it is purpose, ni kusudi walilonalo. All they can be a pastor. Wote wanaweza kawa ni pastors, wote wanaweza kawa ni teachers, wote wanaweza kawa ni apostles, but kinachowatofautisha ni kusudi walilonalo. There are people they called, wameitwa kwenye eneo la finance. Kuna watu wameitwa kwenye eneo la namna fulani. Jeremiah anaitwa na Mungu for the first time. Mungu anamwambia nimekuita ili ufanye nini? Ubomoe na kujenga, uharibu na kupanda. Anamuita pale. Kwa hiyo the whole maisha yote ya Jeremiah yatabase kwenye purpose alionayo: kujenga, kubomoa, kuharibu haribu, kufanya nini. Kwa hiyo the difference kati ya prophet Jeremiah na prophet Isaiah itakuwa kwenye purpose. So all are prophets, wote ni ma prophets, lakini utofauti wao utakuwa ni purpose. The difference between Elijah and Moses was purpose. Kuna mmoja ameasainiwa kwa ajili ya kitu fulani, mwingine kwa ajili ya kitu fulani, but all are prophets. Na anapozungumzia prophets, they can share even the gifts, because gift ndio inamshaping a prophet. Gift ndio inamfanya prophet appear as a prophet.
So if I'm appearing to you as a prophet or pastor, it is based to the gift which I me. Ni kutokana zile karama ambazo zipo ndani yangu ndio zinanifanya mimi naappear kwako kama nabii. Kwa hiyo tunaweza tukawa tupo sawa wote, prophet na prophet mwingine akawa hapo sawa, nabii na nabii mwingine akawa sawa, mchungaji na mchungaji mwingine akawa sawa, mtume na mtume mwingine akawa sawa, lakini kinachotofautisha it is their purpose, kusudi alilonalo. Kila mmoja kuna eneo ambalo Mungu amemuita. Kwa hiyo in order kuondoa confusions, kuondoa mgawanyiko, kuondoa kuingiliana, ndio maana kwa kuna purpose. Kila mmoja anatakiwa atambue, nimeitwa kwenye eneo fulani, nimeitwa kufanya kitu fulani kwenye nyumba ya Kristo, kwenye nyumba ya Mungu. Mimi nimeitwa kwa ajili ya jambo fulani basi. Okay, I'm called in finance to do this and this and this. That is my purpose. It is okay I'm a pastor. Ni kweli mimi ni mchungaji. Ni kweli mimi ni prophet. It is okay I'm an apostle. But kuna eneo ambalo Mungu ametaka nifanye kwenye uapostle. Nifanye kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. That is. So ninapokuwa nikiingilia majukumu ya mtu mwingine nakuwa nina wrong. Naenda kinyume na kusudi na wito nilioitwa. Nadhani kama kuna mtu anasikiliza kwa makini ameelewa vitu hivi nilivyovieleza kwa namna kama hiyo hapo. Na hivi ndio vitu pekee ambavyo vimebeba wito kwa ujumla na maelezo yake ndio namna kama yalivyo. Kwa hiyo ningependa kuishia hapa, tukutane pia kwa wakati mwingine, na part 2 ya hii itakuwa ni namna sasa ya kujua wito wa kwako generally. Nikizungumzia wito, kujua kusudi uliopewa na Mungu, kujua huduma uliopewa na Mungu na kuzitambua karama. Lakini advantage moja ni kwamba karama huwa hazijifichi, huwa zinaonekana kwa sababu ni nguvu. Nguvu yoyote huwa haijifichi, nguvu haina kawaida ya kujificha. Ni wewe tu sio umejitambua, hujataka kuionyesha, ila zipo tu na zipo kwenye maisha yako. Tutajifunza zaidi kwenye kipindi kinachokuja. Asante sana kunisikiliza, na kama mafundisho yamekubariki unaweza ukashare na mtu mwingine naye akajifunza zaidi, lakini pia nikukaribisha ukatazama mafundisho mengine yatakayofuata, lakini pia usiache kulike, comment na kusubscribe, maana kufanya hivyo unafanya tunafikia watu wengine zaidi na zaidi. Asante sana, Mungu akubariki sana. Amen.